Hapa hapa Dar es Salaam ambapo kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii imekutana na kujadili majukumu na utekelezaji wa taasisi ambazo zipo chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Mkutano huo ambao umehudhuriwa na wabunge pamoja na viongozi na watendaji wa taasisi hizo umebaini changamoto za ufinyu wa bajeti kuwa ndio chanzo cha kutofikiwa kwa malengo ya utekelezaji katika taasisi hizo. Catherine Nyoni ana taarifa kamili.
Ndani ya ukumbi wa Millennium Tower ambapo kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii inakutana na taasisi zilizopo chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo miezi michache kabla ya kikao cha Bunge cha bajeti. Wakizungumza katika kikao hicho, wajumbe wa kamati hiyo wamesema ufinyu wa bajeti unaozikabili taasisi zilizopo chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ni kati ya changamoto zinazoikabili taasisi hizo.
Sisi kama washauri wa serikali tuishauri serikali ilipe madai ya hizi taasisi. Tena taasisi kama ya TBC ambayo haizalishi sana, ni kutoa huduma katika ukiangalia mara nyingi ni kutoa huduma tu. Serikali walipe ili wajiimarishe, waweze kutoa matangazo yanayovutia wateja na kwa mujibu wa muda wakati tulionao.
Kwa sababu tukishapitisha tu sheria tena inawezekana hata kwenye bunge hili la bajeti linalokuja kwenye Finance Act tukapitisha hiyo levy maalum kwenye ving'amuzi. Inawezekana isifike hiyo 1500 kama ambavyo inapendekezwa, inaweza ikawa 500 tu au 1000 tu, kwa sababu itakuwa inakuwa kulingana na idadi ya watu ambao wanataka wananunua ving'amuzi na ving'amuzi vyote.
Akizungumza katika kikao hicho, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema katika kukabiliana na matatizo ya fedha, wizara yake inajitahidi kuhakikisha wadaiwa wa Shirika la Utangazaji Tanzania na kampuni ya magazeti ya serikali wanalipa madeni yao kwa taasisi hizo ili zifanye kazi kwa ufanisi.
Madai wengi wajumbe wengi wamezungumzia madai ambayo hizi taasisi zetu zinaidai serikali. Niseme tu kwa taasisi ya TBC na TSN ulishafanyika uamuzi na ulifanywa na Rais wa kukata OC za taasisi za serikali zinazodaiwa na mashirika haya. Lakini tunayo changamoto kubwa, waheshimiwa wabunge, ya malipo. Hawa hawajasema, lakini kinachotokea ni nini? Watu wa taasisi mbalimbali wanapopeleka matangazo yao kwenye taasisi binafsi, vyombo vya habari binafsi, wana kitu wanaita 10 to 20% wanalipwa. Sheria inazuia hivi vyombo vya serikali, vyombo vya umma kulipa 10%. Na hili ndio tatizo kubwa.
Naye kaimu mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania George Mziray amezitaja changamoto za kupungua kiasi kikubwa cha fedha za ruzuku mwaka hadi mwaka kuwa kinaathiri mipango ya maendeleo ikiwemo ya usikivu.
Ili kujenga uelewa kwa waheshimiwa wabunge juu ya majukumu ya TBC na jinsi tunavyoyatekeleza. Tumewaelezea pia na changamoto ambazo tunazo, jinsi ambavyo tumezitatua na hatimaye tutaweza kusonga mbele vipi.
Kikao hiki cha kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii kimehudhuriwa na taasisi ambazo zipo chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambazo ni Shirika la Utangazaji Tanzania, Kampuni ya Magazeti ya Serikali, Baraza la Michezo Tanzania, Baraza la Kiswahili Tanzania, Taasisi ya Sanaa ya Bagamoyo na Chama cha Haki Miliki COSOTA. Catherine Nyoni, TBC, Dar es Salaam.